Story.
Ndio.
Sasa exclusive tunayotaka tukupe kwamba Lava Lava ameweza kuachia video yake ambayo alikuwa akiwa anatengeneza mjengo wake. Unajua Lava Lava alivyoachia Mama Bite Village, stories zilikuwa nyingi kwamba mshikaji oya, sijui nyumba sio yako na fake maisha, vitu kama hivyo hapo, kama vipi tuoneshe the way ulikuwa unaanza huo mjengo mpaka hivi sasa. Sasa hamo nani Lava Lava bana kupitia page yake ya Instagram ama IG ameweza kushow up kipindi tangu anaanza kujenga hiyo nyumba, na caption aliandika hivi: haya, muiteni yule Jakuboi kichwa mviringo aliosema anataka aone msingi wa nyumba kichogo yule. Watu tunajichanga, tunapambana mjini, hatujaja kuhesabu magari. Msingi mzima ni kwamba hiyo video inaonyesha kwamba Lava Lava hiyo nyumba ni ya kwake, na tangu ameanza chini mpaka kufikia hivi sasa mpaka wamehamia pale, ni kwamba mchongo mzima ni wa kwake, na wale wote waliokuwa na crush kwamba oya, mbona kama sasa hivi mtaani una fake life, vitu kama hivyo hapo, like kwamba amewa correct kwamba oya, mimi siotei mzee, si fake hivi, mchongo mzima ni wa kwangu, umesimamiwa hapo. Na ukiangalia hii post bana, inasukumwa na mziki wake mpya wa maneno kwamba machawa tuache mambo mengi, kwamba hatujui kitu chochote, tunaongea ongea vitu kama hivyo hapo, kwamba behind the scene kuna mambo kibao. Kwa hiyo nyumba ya Mama Bite Village ni ya Lava Lava, ame show up kwamba tangu ikiwa kwenye msingi mpaka hivi sasa ambapo anaishi pamoja na wazazi wake. Hivi inakaaje?
Unajua Kides alichokifanya Lava Lava kama amekasirishwa na maneno ya watu kwamba hiyo nyumba sio yako si nini, lakini kwenye kila haso ya mtu lazima kuna vitu anavipitia. Asingechukua hichi ambacho ametuonyesha leo, kuna wengine tungeamini kwamba ile nyumba sio ya kwake, unaelewa?
Yeah.
Lakini kwa alichokifanya sasa hivi anaonyesha kabisa kwamba nina uhakika na ninachokifanya, si unaelewa?
Yeah. Lakini hivi kwa nini watu kwamba bila evidence hawezi kuamini?
Lava Lava ni mtu ambaye amepotea kwenye game muda mrefu, unaelewa?
Kupotea kwenye game sio kwamba mtu hana hela ndani pia.
Sasa sikiliza, sasa nakuja kwenye point. Amepotea kwenye game kwa akili za Watanzania tunaamini kwamba ukiwa hautoi mziki hauna chochote ambacho unafanyaje, unakigain.
Unafanya.
Tunashindwa kukumbuka kwamba alishafanya mziki, kwa hiyo kuna kusave au kuna mitikasi mingine ambayo mtu anafanya. Kwa hiyo kupitia hiyo hujui kama mtu ana target gani, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yeye alienda kwenye target yake, hakutaka kusikiza maneno ya watu. Licha ya kwamba amepotea kwenye game muda mrefu, lakini bado ana cha maana ambacho amekifanya, si unaelewa? Kaporomosha mjengo kama ule, kanunua zake ndinga, hana cha kupoteza bado. Na sidhani kwamba eti baada ya kufanya yote hayo hana hata shilingi 100 benki, uongo. Hiyo tayari alishajibrand na kujitengeneza way back.
Kwa hiyo mchongo.
Sasa hivi hata ukiambiwa Lava Lava unamjua. Hata nyimbo moja Lava Lava unaijua. Angekuwa hajitengeneza mwanzo, hapo tungesema hapo kuna namna, lakini alishajitengeneza, tunaona jitihada zake za kitambo. Kwa hiyo jitihada zake sasa hivi ndo zinafanyaje? Zinamlipa.